Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, wale watu ambao walikuwa wanaomba mapicha pamoja na mavideo kutokea South Africa baada ya Diamond kuwa ameenda kule na akaonekana design kama aliweza kufikia kwa Zari Boss Lady, alafu baadaye akachimba kwenye kona zake ambazo anazijua yeye.
Yep. Okay.
So watu wakataka bwana waone angalau video pamoja na picha tofauti tofauti za kuonesha watu wakiwa pamoja.
Yep. Okay.
Waliokuwa wanatamani hicho kitu ni mashabiki.
Mashabiki wa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond.
Ni mashabiki wa Zari Boss Lady pamoja na Diamond, au sio?
Okay. Yep.
Na Zari alikuwa kimya na alikuwa hajaposti chochote mpaka sasa hivi tunavyoongea, manake ndo kaweza kuposti hapa video moja ambayo shabiki hapa ameweza kuiposti na sisi tukaona wai bwana, tusikuletee, wacha tukusogezee kwa sababu pia kwa 2gether Online kuna mashabiki ambao wanatamani kuona hii couple ikiwa katika hali fulani ya furaha, au sio, ya kuona zile video.
Kweli. Sawa. Sawa sawa. Okay. Kabisa.
Alafu mbona Diamond akienda yule jamaa anapotea? Kwa nini
Ni swali la kujiuliza.
Diamond asiwepo, yule jamaa yupo na Zari yupo, wote kwa pamoja?
Maana uwepo watatu wale wote.
Watu watasema
Inakuwa ni yaani kikawaida tu kwanza ni wachache sana wanaume wa hivyo ambao wanaweza yaani wote mkakutana kwa mwanamke mmoja, unajua zile ni wachache sana. Kwanza inaonekana wataanza kuwafikiria vibaya.
kwani sinali Zari anasema Diamond anajua,
Ya wote wanajua, hata Daktari anajua kwamba Diamond ni mzazi mzee na mke wangu. Kwa lakini nyewe wanaume kuonekana wote mko kwa mwanamke mmoja, watu tutawatafasiri vibaya.
alafu yule mwanamke anachukua video au ndo ile sheria?
Yaani anaweza kuchukua video si nini. Hivyo unaweza.
Si kuna sheria pia South Africa.
Lakini sasa ndio hivyo kwa mwanaume sasa unajua mwanamke mmoja kumiliki wanaume zaidi ya moja.
Kuna sheria South Africa ya mwanamke kumiliki wawili watatu.
Lakini sasa wewe sasa pia mbona unakubali kumilikiwa muwe wawili kwa mwanamke mmoja? Wewe ndio nyewe wanaume ndio mtachukua kama nyewe kuna kitu mnachokitaka kwa yule mwanamke na sio kwa sababu akili yenu kweli iko sawa, mnakubali kumilikiwa na mwanamke mmoja kama haujalenga kitu chochote, labda ana pesa labda au kitu fulani au anawezesha kitu fulani, ndio unaweza kufanya acha tukajiweke wote kwa mwanamke mmoja.
Kwa unakosoa serikali ya Afrika Mashariki na Afrika Kusini.
Mi hapo kwa kweli mwanamke mmoja kutumiliki wanaume wawili. Kuna mwanamke ambaye ana si ni Uganda kule si ni wapi, ana wanaume wanne. Na yote anasema kwamba yeye ndo anawalisha kila kitu, yeye ndo anawahudumia ya Afrika Mashariki.
Hapa hapa Afrika Mashariki.
Kama sio Uganda ni Afrika, kama sio Uganda
Kwa nini wale hawana akili timamu?
unakuwa sio. Yaani wewe tu kiwewe tu fanya tukuvaa hivyo viatu vya wale washikaji kwamba sisi tumeolewa na mwanamke wanne wote wanaume. Hivi wewe kwanza hiyo utakuwaje yani? Yaani sisi wote tuna mwanamke ndo anatuendesha, alafu tuko chini yake na yeye akitaka anaongeza mwanaume mwingine.
Mila.
Sasa hapo inakuwa nyie labda kuna kitu mnakitafuta kwa mwanamke.
Hata anasemaje? Kuna shabiki mmoja hivi akasemaje, huyo mwanamke unakuta hakutani na wale wanaume wa shoka wa Kiafrika kwa sababu anasema akilala na huyu mwanaume leo kesho akalala na mwanaume mwingine, kesho kutwa akalala na mwanaume mwingine, mtondogo akalala na mwanaume mwingine, anaweza akafa.
Okay. Anaweza akafa. Anaweza akafa kabisa. Yaani alafu unajua hata hivyo hata wale tu wanaume huenda tu
Alafu unamaliza kule wanne unarudi tena wa kwanza.
useme yeye anaweza kuwa na ratiba ambayo anajua mwenyewe kwa sababu yeye ndo bosi. Yaani yeye uzuri wa yule mwanamke anakuwa hapangiwi ila yeye ndo anapanga. Kwa sababu na wewe nitakuja hata mwezi wa 6. Hapo asili mwezi wa ngapi? Asi mwezi wa 7. Takuja mwakani mwezi wa 6 ndo utakuja kwako. Kwa hiyo pesa ukitaka shida yote ya hela niambie.
Asione mwanamume sana chepuka,
Bora tu achepuke, lakini yeye ndo anapanga, lakini asijue ukichepuka manake unatoka kwenye ngome yake. Kwa hiyo Zari the Boss Lady kwa kutanisha wote Diamond na Dark Stallion.
watu wataanza kusema ile sheria.
Ile kwa maana watu wote wanaona sasa Diamond kweli akae na ule mshikaji au ule mshikaji naye alivyo kweli, alafu wakae wote waanze wanaongea nini kwanza? Yaani wote mko pale, alafu wote tunajua kwamba tuna huyu mwanamke, tupo kwa huyu mwanamke ambaye mimi nishazaa naye, alafu sasa hivi tunabadilishana mawazo.
Wanabadilishana mawazo, haina shida.
Inawezekana, lakini
Mbona mzee Abdul alikutana na nani na Uncle Shamte?
au sio shagachana. Yaani alafu walikutana kwenye shughuli.
Kwani Diamond yeye hajaachana?
Walikutana kwenye shughuli. Alafu hao mnakutana kwenye nyumba ya mwanamke, alafu wote mmekaa pale. Unajua ni vitu ambavyo kiukweli kwa upande wangu mimi siwezi labda, lakini nisimuongelee Diamond kama au daktari ni kama huenda naweza, wakakaa wakaanza kubadilishana mawazo. Vipi hivi kipindi upo naye alikuwa na tabia hizi? Mimi kipindi nipo naye bana, kwa hiyo tabia labda ameanza hivi karibuni. Siku hizi ananivuruga sana. Labda inawezekana, lakini kwa wanaume tulio wengi mimi naamini hatuwezi.
So Zari the Boss Lady bwana akaweza hapa kuposti video ambayo inamuonesha Diamond akiwa kwenye nyumba pale.
Kwa Zari.
Yuko anajigaragaza mle. Kuna kujigaragaza.
Kwa maana yake daktari na wakati huo hayupo.
Ya daktari. Daktari huenda yupo lakini hataki makamera
Sio kwamba amepisha, ameheshimu kwamba baba watoto anakuja, kwa sababu hapo ni kwa Zari na sio na yule mshikaji Zari mwenyewe alisema kwamba yule mpenzi wake daktari huwa anakuja na kuondoka.
na kuondoka.
Kwa Diamond pia naye huwa amekuja na yeye baadaye ataondoka kwa sababu ameenda kuangalia watoto wake. Na unajua sasa hivi kwa janga la COVID ilivyo sasa hivi ilivyo taradadi, kwa hiyo kuwatoa watoto labda kuwapeleka kwa Diamond kule inakuwa sio, labda Diamond kama anaweza anaenda kuona watoto wake, ndio maana kaonekana yuko pale kwa wazazi wa Boss Lady na anafurahi sana, enjoy na watu wake.
Yeah. Hapa mashabiki bwana naona comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Yeah, huyu hapa anasema kwamba Papa is happy, we are happy too. Nani amenuna? Anasema kwamba kama Diamond yuko happy, basi mashabiki wote wa Zarimondi wanafurahi.
Happy. Tunafurahi.
Lakini hii timu Zarimondi hii ndo Zari alisema kwamba mnajiumiza wenyewe, kwa sababu mnakuwa mnafikiria kwamba mimi niko naye, kumbe siko naye.
Lakini sasa pia Zari, lakini Zari pia ndo anazingua kwa sababu hizi video zikiwa zinaonekana mara kwa mara ndo anakuwa anawaaminisha huenda kuna kitu chochote kinaweza kikatokea. Kwamba hata kama ni mna co-parenting, mnalea watoto wenu, lakini imeenda kwa kiwango cha juu sana, inaonekana kama vile bado mnapendana hivi nini. Unaona Zari anacheka na Faida Diamond kuliko anacheza, afu Zari anafurahi mwenyewe anatabasamu. Kwa hiyo watu hawa timu Zari au Zarimondi wanakuwa wanasema hawa watu kuna kitu ambacho huwa wanatuficha, lakini kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao.
Huyu hapa anasema kwamba unauliza majibu. Anasema walionuna unawajua ni wale mazumwamwa waliojidai wanapendwa sana na wengine waliofichwa kama vidonge vya ARV. Kwetu ni raha tu.
Walionuna, waliofichwa kama vidonge vya ARV.
Eti ni wale mazumwamwa waliojidai wanapendwa sana kina Tanasha.
Kwa maana yake akina Hamisa, alafu na kina Hamisa waliokuwa wanafichwa fichwa ndio watakuwa wanaumia.
Aise, huyu sasa kwamba anasemaje, mbona kama Diamond kule, kwamba mbona kama Diamond kule au macho yangu. Sasa kwamba ndio yeye, kwa sasa kwamba ndiye yeye anayesheki. Kwa sasa kwamba ni yeye papa. Kwa sasa kwamba hiyo waiona hiyo.
Mambo ni moto.
E bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.